Tutaenda kupata neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Sako kutoka Mlima wa Maombi Zuzu kwa Pinda. Na kusitu endelea kufuatilia Radio Uzima 94.0. Langu jina Furaha Alfayo. Karibu.
Amen. Asante sana dada Rufayo. Ndugu msikilizaji, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa kibali tena wakati wa usiku kuweza kukutana wakati ambapo jua limezama, wakati Mungu alipotembelea Adamu na Eva kule bustanini Edeni. Napenda kuchukua fursa hii kukaribisha wewe msikilizaji katika kipindi hiki cha usiku cha Saa ya Uponyaji. Wakati mwili unahitaji kwenda kulala, wakati mawazo yamekuwa mengi, unahitaji utulivu, unahitaji msaada wa Bwana ili ulale vizuri. Kipindi hiki kinakuja kwa kila siku ya Ijumaa saa 4:30 usiku. Mimi naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa huduma ya Success Chapel au Mlima wa Maombi pale Zuzu kwa Pinda, Dodoma. Ndugu msikilizaji, natambua kuwa ni Roho wa Kristo aliyetupa neema na rehema za kukutana mezani na kusikia mafundisho ya Saa ya Uponyaji. Tuombe. Baba, tunakushukuru sahi na kukaribisha Roho wa Kristo, mwalimu mkuu, kiongozi wa kanisa, ambaye nguvu yako inaweza kuponya katikati ya mwili na roho, ukapate kwenda kutufundisha katika meza hii ili tukajifunze yale ambayo umekusudia kwa ajili ya kuinuliwa, kubarikiwa, ili kuweza kufikia kile ambacho ni kimo na kina na upana wa Yesu Kristo. Mwalimu mkuu, tuko tayari kusikiliza. Karibu katika jina la Yesu. Ndugu msikilizaji, napenda nikufahamishe kuwa jioni leo kipindi hiki kinaitwa Saa ya Uponyaji. Napenda ujue kwamba uponyaji ni mpango wa Mungu na ni muhimu ukatambua kwamba magonjwa si mpango wa Mungu. Narudia tena, magonjwa si mpango wa Mungu. Katika ajenda ya Mungu magonjwa yapo. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 33 kama mstari mmojawapo kukumbuka, maana moyo wa Mungu apendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sio mpango wa Mungu uteseke. Magonjwa ni mateso, ni tabu, ni huzuni, ni shida. Na kama unielewi, kamuulize mtu ambaye anaumwa sasa hivi. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu akupe magonjwa, na yajua yale nayowazia si maovu, ni mema. Ugonjwa si wema, ni uovu. Ndugu msikilizaji, ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27 utaona mpango wa Mungu alipomuumba Adamu na Eva. Alitaka wakae bila kuwa na magonjwa, wawe na raha na kuweza kuwa na amani, wafurahie uumbaji wa Mungu. Kwa sababu ukijiuliza swali kwa nini Mungu aliumba wanadamu, ni kwa sababu kubwa mbili. Moja, waweze kumtumikia yeye, kumwabudu, na mbili, waweze kutumikia watu wengine kwa vipawa ambavyo amekupa, mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine una neema fulani, mwingine hana. Ile kitabu cha Mwanzo 1:26-27, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mpendwa, mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala. Kutawala ni kuwa na uwezo wa kutamka na kufanya au kutokufanya jambo. Ukipewa mamlaka duniani, unapewa jeshi la ulinzi wa kufanya mambo yatendeke au yasitendeke kwa amri yako. Ukitamka jambo linakuwa. Ndio maana Yesu alipotoa mamlaka kwa kanisa juu ya nyoka na nge, juu ya shetani na mateso, anajua ukitamka malaika wanashuka, wanafanya kazi yao. Hakuna sehemu katika Biblia tunasoma Adamu na Eva au Eva alikuwa mgonjwa. Ndugu mpendwa, napenda niweke sawa, kuna tofauti kubwa juu ya magonjwa na maradhi. Magonjwa ni hali ya kiungo kimoja au zaidi katika mwili wako kushindwa kufanya kazi inayotakiwa kutokana na wadudu, sumu au kuharibika. Hiyo ni kimwili. Magonjwa mara nyingi ni rahisi kwa sababu magonjwa mengi yana kinga. Magonjwa mengi yanatibika na yanadhoofisha mwili, lakini sio sana. Kitu kibaya ni magonjwa ambayo yamekomaa baada ya amekosa kutibiwa, yanaitwa maradhi. Ni hali ya mwili kujisikia maumivu, kujisikia vibaya, ni hisia, uchovu na kuishiwa nguvu. Nimekutana na watu wengi wameenda hospitali, wanasema mchungaji, wamepima kila kitu, haoni kitu. Lakini ukimwona mtu hali yake ni mbaya sana na amekwenda hospitali zote na vipimo vya aina zote, maradhi. Magonjwa na maradhi sio sawa. Na ndio maana mara nyingi hata unapokuja wakati mwingine kwa ajili ya maombi, tunaangalia sana kwenye eneo la maradhi, kwa sababu magonjwa mengi yanaweza kutibika, lakini maradhi mengi hayawezi. Ni kwa nguvu ya Mungu. Kwa Yesu Kristo au mpango wa Mungu au kuwa mwanadamu aweze kupata maradhi wala magonjwa. Adamu na Eva hawakuwahi kupata magonjwa wala maradhi. Ukitaka kunielewa, tusome pamoja kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 25 ili unielewe muktadha wa somo ambao nataka ulielewe jioni leo. Kutoka 23:25, maandiko yanasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitauondoa ugonjwa katikati yako. Kuna siri tatu. Adamu na Eva walitakiwa mshukuru Mungu. Ndio maana Bwana Yesu hakuweza kula bila kushukuru. Adamu na Eva walitakiwa kuombea maji. Lakini tatu, Mungu anasema anaondoa ugonjwa. Sio kwamba anakuponya, anauondoa, hautakuwepo. Yaani unaishi maisha ambayo ugonjwa unasikia kwa watu. Anasema 10,000 wataanguka kushoto kwako, 10,000 kulia kwako, lakini wewe hawezi kupata. Ndugu msikilizaji, chanzo cha magonjwa yote ulimwenguni ni dhambi. Na maana ya dhambi ni maamuzi ya makusudi ya kuvunja au kupingana na maagizo, maonyo au mafundisho ya Mungu. Ni maamuzi ya makusudi ya kuvunja au kupingana na maagizo, maonyo au mafundisho ya Mungu. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 inasema vizuri kwamba maana ya dhambi ni uasi. Kwa mtu anayetenda dhambi ni muasi. Adamu na Eva walipofika hatua wakaasi maagizo ya Mungu, wakatenda dhambi, na hivyo wakaruhusu baba wa magonjwa ambaye ni Shetani kuweza kuleta magonjwa na maradhi ambayo Mungu alikuwa ameondoa, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa juu ya Adamu na Eva kila saa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17, Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti ya bustani waweza kula, walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa Mwanzo 3:6 mpaka 7, Biblia inasema mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mmewe, naye akala. Tunaona dhambi ilianza kuingia kwa kutamani moyoni. Walikuwa wameshiba. Na mara nyingi unakuta Mungu akikupa kila kitu, watu wengi ndipo dhambi inapoingia. Tamaa, baadaye macho yakaanza kushawishi, baadaye hisia zikaingia mwilini, akili kagoma. Ukiwa na akili kidogo unaweza kufikiri. Ndio maana yule ambaye anazini na mwanamke hana akili kabisa. Ukitenda mtu anayetenda dhambi baada ya kuokoka hana akili kabisa, na baadaye unachukua hatua na kutenda. Hata leo mpendwa, naomba utambue kwamba Mungu ametupa misingi 10 ya maisha ambayo tukikosea ni dhambi. Napenda ijulikane wazi kuwa Bwana Yesu hakuja kutangua amri 10 za Mungu, bali kuzitimiliza ili zitokee moyoni na zisitokee nje kama ilivyokuwa katika zile amri ambayo Musa alikuwa amepewa. Napenda nikuonye kwamba kuna mafundisho potofu mengi yanaitwa mafundisho ya neema, ambayo anasema hata ukitenda dhambi bado utaenda mbinguni. Mpendwa, yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeingia. Kama utashindwa na kurudi kwenye dhambi, hata kama uliokoka, sahau kuhusu mbingu, sahau kuhusu kuponya magonjwa. Usidanganyike, soma vizuri. Ukisoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza anasema, Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Tambua kuwa katika Kristo Yesu maana ni maisha matakatifu ambayo imeeleza vizuri katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 9. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Anasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Hivyo tunapasa kutembea nuruni, ambayo ni mambo 10. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine isipokuwa Bwana. Mambo ya ushirikina. Nimekutana na Wakristo leo wanavaa hirizi. Nimekutana na Wakristo leo wanaenda kwa waganga. Nimekutana na Wakristo leo wanaweka ndumba kwa ajili ya kuwalinda. Usifanye sanamu ya kuchonga. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Mtu anajinyosha tu, amekula ugali mwingi, anasema oh Bwana Yesu. Unamwita bure Yesu wa nini? Yesu anainuka, alafu anakuona ulikuwa unanyosha tu mikono tu kujinyosha. Pendwa, unajua mambo mengine yanaonekana madogo madogo, lakini kuwa makini. Unapomwita Yesu, attention inatokea, malaika wanainuka, nguvu ya Mungu inashuka. Sasa wewe umetoka tu unaamua tu kujinyosha, umechoka, umeamka asubuhi, unaanza kusema tu Bwana Yesu. Anakusikiliza, unataka kusema nini? Yaani anasema ikumbuke Sabato itakase. Waheshimu baba na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani chochote alichonacho jirani yako. Sasa kuna watu wakiangalia hizi 10 wanasema kwamba Bwana, baada ya Yesu kuja hizi 10 hazipo. Mpendo, usidanganyike. Neema ni kitu kingine. Bwana Yesu akaamua kutuelezea vizuri katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 24 mpaka 31. Naomba nisome Marko ili kuelezea kwamba hizi amri bado zipo. Maana kuna watu wanadanganyana sana. Sasa mimi napenda upone kwa sababu kwa kukosea katika hizi amri 10, hizi matendo 10 ambayo Mungu amesema, ni kwamba unaruhusu milango ya dhambi, unaruhusu magonjwa na maradhi kuingia. Anasema Marko 12:28 mpaka 31. Na mojawapo ya waandishi akafika akiwasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ni hii, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na pili ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Zile amri 10 zimepanuka na vitu viwili tu, mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akaweka vizuri, akaweka ni amri moja tu. Ukiangalia Wagalatia 5 mstari wa 14, maana torati yote imetimilika kwa neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Mpendwa, kuvunja maagizo ya Mungu ni uasi ambao ndio dhambi, na matokeo yake ni laana. Ndio maana Adamu na Eva baada ya kuvunja amri, baada ya kuvunja maagizo ya Mungu, laana ilitokea. Kwa muda utasoma vizuri ile Kumbukumbu ya Torati 24:1, ukisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, na ndipo baraka hizi zitakufuata. Na ukishindwa kusikia ile mstari wa 45, anasema wazi kwamba laana hizi zitakufuata, ambao magonjwa yale ya Misri ni sehemu ya jambo hilo ambalo linaweza kutokea kwenye maisha yako. Sasa unafanyeje? Mpendwa, napenda utambue dhambi yoyote ni mlango kwa ajili ya magonjwa. Ukiwa unaishi maisha matakatifu, magonjwa hayapo. Bwana Yesu alikuwa chini ya dunia. Hatujasoma sehemu yote Yesu alikuwa anaumwa malaria, Yesu aliumwa homa, Yesu aliumwa ugonjwa fulani. No. Au wanafunzi wa Yesu mmoja wao akawa mgonjwa. Hakuna. Sio kwamba maandiko yalishindwa kuandika, kwa sababu injili zote nne zile ndio synoptic gospel zote zingeweza kutafuta sehemu ikaweza kuongea. Kwa nini? Walipotembea katika nuru ya Mungu kulikuwa na nguvu iliyokuwa inaondoa magonjwa katika maisha yako, maisha yao. Jiona leo unatakiwa chakula ya kwanza ni kusafisha dhambi, na huwezi kusafisha dhambi bila sadaka ya nguvu. Na sadaka yenyewe ni Bwana Yesu ambaye alifanyika sadaka kwa ajili yetu ili kupitia jina la Yesu tupate msamaha na kuponywa magonjwa yetu yote. Yesu alifanya mambo mawili. Ule mwili wa Yesu ulikuwa ni kwa ajili ya kupona magonjwa yote. Tambua hivyo. Mwili wa Yesu, Isaya 53:5 anasema wazi kwamba kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Lakini damu ya Yesu ilikuwa ni sadaka kubwa ambayo hakuna sadaka kama hiyo. Ndio maana haiwezekani Mkristo akamloga. Mkristo achawiki ambaye ametembea na Yesu anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, sio waliokoka. Ukitembea katika Kristo Yesu, anasema tukitembea nuruni kama yeye alivyo katika nuru, na damu ya mwanae inatusafisha wote. Wengi ni wagonjwa, wengi hawawezi, wengi ni wadhaifu, wengi hawana nguvu kwa sababu ya dhambi. Sasa hatua ya kwanza ni kutumia damu ya Yesu kuomba msamaha. Ndugu msikilizaji, ninapomaliza napenda nikuletee habari za Yesu wa Nazareth, kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38. Jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu, naye anatembea huku na huko hata usiku wa leo akiponya wote walioonewa na Ibilisi. Sasa usiende katika imani za watu. Kuna mtu anasema, bwana, unajua udhaifu ni jambo la kawaida, natakupa maandiko ya kukwambia udhaifu. Naomba uache hiyo imani, huja kwa kusikia. Ukisikia mafundisho ambayo ni dhaifu ya kufundisha kwamba magonjwa ni sehemu ya maisha, umekula hasara kwako. Lakini faida mojawapo ya kumwamini Kristo kwa mateso aliyopata msalabani ni kwamba wewe unaishi maisha yasiyokuwa na magonjwa. Damu ya Yesu mwanaye inakusafisha na dhambi zote, na haina maana utende dhambi makusudi. Nimekwambia amri 10 zimewekwa sawa na amri mbili kuu. Mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote na akili zako zote na akili na vitu vinafanya. Lakini ya pili, wapende majirani, penda ndugu yako. Basi hayo ndio amri 10 zote. Sasa ukienda kwa namna hiyo, ukienenda nuruni kama ilivyo katika nuru, tuna ushirika sisi kwa sisi. Jioni leo habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na nguvu, naye akaenda huko na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi. Shetani anaonea watu kwa magonjwa, kwa maradhi na manyanyaso mbalimbali. Nimesema kuhusu tofauti ya magonjwa na maradhi kwa sababu kuna wengi wanakuwa na magonjwa ndio, na Yesu Kristo anaponya magonjwa kwa sababu Yesu alisema kwamba mkaweka mikono juu ya wagonjwa. Lakini naomba nikwambie wazi kwamba magonjwa mengi Mungu ametoa mlango mkubwa sana kwa ajili ya kutumia sayansi, na unakuta anapona. Unaweza kujizuia ukakinga, unaweza kujizuia ukaweza kutumia njia ambayo ni kawaida kabisa. Kwa sababu nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna watu wengine ambao wanakula kila kitu na mwisho wake unakuta wanapata magonjwa ya ajabu. Unaweza kuacha kula ukashangaa umepona. Lakini kuna maradhi ambayo adui pia anaweka. Yesu Kristo anaweza kuponya magonjwa kama yako ndani yako na maradhi, lakini hatua ya kwanza, dhambi iweze kuondoka. Kama unanisikiliza jioni leo, kwa nguvu ile ile iliyokuja kuondoa maonevu yote ya shetani ambayo Bwana Yesu alitembea nayo, ninatamani nguvu ambayo inatoka katika madhabahu ambayo naihubiria ikapate kwenda kuponya ugonjwa wote katika mwili wako. Kwa kama una ugonjwa, una udhaifu wote katika mwili, leo ni mwisho wake katika jina la Yesu. Na unaposikia sauti itakuwa ni mwisho, lakini Mungu anapokuponya usiku wa leo, ninatamani usirudi tena kwenye dhambi. Nimekutana na wengi wameponywa na wakarudi kwenye dhambi. Usirudi kwenye dhambi. Amua kumwishia Mungu kwa akili zako na nguvu zako zote, na Yesu Kristo atakuponya. Naomba ushike pale ambapo unaumwa, kama ni mwili, kama ni shingo, kama ni tumbo, keria bosaka nderebosha. Ninaona kuna mtu utumbo wake unaonekana na matatizo. Ninaachilia moto wa uponyaji kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ingie sasa. Pokea moto katika jina la Yesu wa Nazareth. Wamekwambia una kansa ya utumbo. Moto wa uponyaji katika jina la Yesu wa Nazareth. Sema, Baba, ninatubu dhambi zangu nazozijua na nisizojua. Ninaomba jioni leo unisamehe. Nimeamua mwenyewe kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote. Baba, nihurumie, niponye na unitakase katika jina la Yesu. Nisafishe mimi. Roho wa Mungu rejea ndani mwangu. Naona kuna mtu ana kifua, shika kifua chako.
Moto wa Mungu katika kifua chako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika figo. Pokea uponyaji katika bandama. Pokea uponyaji katika mwili wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ambaye unakuwa na viungo ambavyo vinawaka moto kila saa, ninatengua hiyo amri sasa, kwa maana Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu. Kila laana inayoleta moto katika vidole vyako na miguu yako, ng'oka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umekuwa na kichwa cha mfululizo kwa muda mrefu, shika kichwa chako sasa. Nasimama katika madhabahu kama mtumishi wa Mungu. Kila hali ya kuchanganyikiwa kichwani kwako, ng'oka kwa moto katika jina la Yesu. Nguvu yoyote adui ambayo imekamata maisha yako, kufa kuanzia leo. Ninang'oa kila aina mapandikizi ya magonjwa katika mwili wako katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea uponyaji jioni leo. Pokea uponyaji jioni leo. Naona kuna mtu ana tatizo la kuishiwa damu kila mara. Leo imefika mwisho wake. Roho ya kuishiwa damu, ng'oka katika mwili. Na achilia damu ya Yesu ikanene mema ndani mwako. Pokea uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, kwa kumalizia, kuna aina mbili za magonjwa. Kuna magonjwa ya mwilini ambayo ni ugonjwa mbalimbali. Mwingine ana ugonjwa wa kisukari, mwingine ana ugonjwa wa moyo, mwingine ana ugonjwa wa figo, mwingine ana ugonjwa wa mwili, wa ini. Hayo yanatokana na magonjwa ya mawazo. Kwa naomba ushike kichwa chako tena, nifungue mawazo yako sasa yakawe ni mema. Baba, kwa jina la Yesu, yoyote ambaye ametii sauti ambayo inatangaza sasa, kila aina ya mawazo ya tabu na huzuni, magonjwa mazito, ninaamuru moto wa Mungu upate kushuka. Ng'oka ugonjwa, ng'oka mawazo mabaya, pokea uzima sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mpendwa, tukutane tena katika kipindi cha Saa ya Uponyaji Ijumaa ijayo tena kuanzia saa 4:30 usiku, na tutakuwa na muda wa kuomba. Na ninaomba kama utapata neema, basi kabla ya kipindi hiki tuma ujumbe ukiwa na shida ya ugonjwa gani tuweze kuomba pamoja. Napatikana kwa namba ya simu 0758 53 1973. Pia napenda nikukaribishe katika ibada zetu pale Zuzu kwa Pinda. Unapanda magari kutoka Nyerere, unapanda magari kutoka Machinga Complex yanayokwenda Zuzu. Ibada zetu zinaanza saa 3 kamili na kuisha saa 5:30, na ni ibada maalum za uponyaji. Huduma hii naamini katika kuishi maisha ambayo hayana magonjwa, hayana maradhi, kwa sababu Yesu Kristo alilipa adhabu yote. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick wa kipindi cha Saa ya Uponyaji, na unaweza kupiga simu, unaweza kutuma ujumbe kwa simu namba 0758 53 1973. Tukutane tena wiki ijayo. Nikuombee sasa kwa ajili ya kulala. Baba, kwa ajili ya mtu huyu ambaye amechukua muda wake kusikiliza kipindi hiki, ninasimama katika madhabahu ya mlima wa maombi, ninatamka kuachiliwa kwake huru. Ninaomba nguvu yoyote ambayo inazuia usingizi wake, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninaomba nguvu yoyote inayozuia utulivu wa akili yake na mawazo yake, ng'oka kwa jina la Yesu. Ninamfunika kwa damu ya Yesu kutoka kichwani mpaka wayo mguu. Ninatamka kwamba yuko huru usiku wa leo kwa sababu ya sauti ya kipindi hiki. Ninaomba malaika apite katika nyumba yake na kumweka huru kabisa. Anapoamka asubuhi, hakuna maradhi, hakuna ugonjwa utakaoendelea kumsumbua. Ninatamka kuachiliwa kwako huru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kipindi kijacho. Naitwa Mchungaji Sako Mayrick na namba yangu ya simu ni 0758531973. Mungu Akubariki kwa jina la Yesu.
Nami ni msikilizaji, umebarikiwa na neno la Mungu la uponyaji kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Sako na kusi.